Like artists who struggle like that, ukiona like vile ulisikia story ya Mustafa, what came to mind after having predicted it in quotes, because you talked about it before it happened?
Sorry, but lakini that is bullshit. Sio kubaya. That's total bullshit. I feel like it's total, total bullshit. I'm sorry. Lakini reason why nasema hivyo ni kwa sababu I don't understand how naweza kosa kuinvest in me and I just invest kwa the name ama just the face. Problem ni we outlive our pockets. I'm in a position I could get up to 100,000 shillings. Bro, I'm supposed to live kama mtu mwenye ako chini ya hiyo. Hata God anakubless na hiyo. God akubless kwa sababu ati unaweza lia ama kwa sababu unaweza show off ama kitu kama hiyo. God anakubless kwa sababu ya nyege yenye uko nayo ya kupata chenye unataka. Is the spirit, is the stamina behind what you're doing, whether it's good ama it's bad. Hiyo nyege yenye uko nayo for it, hiyo ndio kitu nakubless. The Mustafa situation, pole, I had of course ilikuwa about the mother na vitu kama hizo. But what if pole, what if the mother angekuwa msick? Bado tungekuwa angekuwa hiyo situation saizi. Sio sawa, sio sawa. I don't want ionekane kwamba niko relevant wakati kuna vitu kitu kibaya kinanifanyikia. And this is the thing I always tell msanii. Make sure you have a thing that you do na unaipenda, yenye hata kama una fail hau notice una fail. Wewe una notice kwamba unafanya tu kitu. Ni kama mtoi wako. Not anyone hapa anaweza kukubali ati sasa tumekaa hapa na puputu inanuka. But why do we tolerate watoto wetu wafanye tu hizo? Understand? Nakapenda whether kamefanya kakimess because yeah, beautiful mess. Hata tumekubali kuipanguza, you understand? Is that thing that you like, unaipenda hata kama inaanguka, hata unotice kwamba inaanguka. Understand? That is the place yenye you're going to make your millions. That's the thing. Hii story yenye unataka kuimpress watu, unataka kuonekana kwa mitandao kwamba unaendesha sijui magari aina gani, lakini umehaya. Achana nayo. Achana na mimi yenyewe, sitakudanganya. Mimi yenyewe for me naona ni total joke. Look at what Padi is doing. Padi is doing kitu yenye hata saizi mtoto wako akwambia mimi nikikuwa mkubwa nataka kukua kama ule mbaba, you'll be like, mbaba mgani? Ule mwenye sijui anafanya fanya ujinga ujinga na whatever. But I don't do it hivyo. Mimi naifanya nikijua vizuri, cheki, hii ni ujinga naifanya, lakini naifanya vi smart. Rather than you're doing a smart thing, you're doing gospel, you're doing motivational talk, lakini the seriousness behind it, nyege yenye iko behind it, the steam yenye umeweka hapo, the finish should be bigger. Unaelewa? Hiyo injini yako inaitwa nini? Hiyo ni furnace ya kufuel. Inastahili kuwa bigger than the face of your locomotive. Ndio, unaelewa? Hiyo train, we don't care about it. The power behind it. Usikia wakisema V8, hata kama ni kadogo hivi, hiyo energy yenye iko behind it. That's just it. So you see, most of these artists utapata sasa unakuja kujulikana. If umeacha, kuna vitu mbili zinakuanga zinaharibu msanii. Cha kwanza ni anything, anything including your wife, including mtoto wako, asifike point yenye anakucontrol. You should always be in control. Cars zinapatanga accident because the driver was not in control of the car. Unaweza pata accident hata kama tu unaendesha hapa at 10. Na unaweza ukafika safe hata kama umeenda 180. You understand? It's not about the speed. The car is not bad. It's you who is in control. If you let alcohol be in control, you will F up. Understand? Hata mamadha zetu saa zingine unapata tu ameacha pastor ndiye ako in control of our homes. Ati sasa ni Sunday tunaomba, Tuesday tunaomba, nini tunaomba. Come on, get some life. Unaelewa? Anything umeacha, social media should not be in control of your life. Mimi Padi ndio, but David Omondi should be in charge. Yeye ndiye anastahili kuwa na drive Padi. Hata Michael Jackson tuliona vile the Michael Jackson ndiye alimpeleka kule alimpeleka. Understand? So for me ni ukweli nikisema ni bullshit, trust you me, I mean it. It's total bullshit. Tuachane na hiyo story. Sistahili kukuwa enriched through outside. Mali inastahili kukua kwangu, ndani yangu. Ikifika pale penye sasa mimi ndio lazima nichangiwe. I know mabaya huwa yanafanyika, but wacha mtu anichangie kwa kuappreciate what I've been to them. To me nitaiangalia ni kama na pay. Unajua saizi nikikuwa pabaya, the best example mi hupeana ni, hebu imagine mimi, wewe na ndugu pale. We meet na yeye every morning. Yeye husema hi, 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 hi. Hiyo hi tu. You know that hi is an investment. But tunakutana na Mwafreeka hapa, hata anisalimii, niangalianga tu hivi hivi. Kesho tupate ninapitia maybe hapa na kuingia hata hapa Mombasa Road. Tunakutana, una drive na mimi na drive. Kama tunasalimianaga hi, na wewe umeona pale Mombasa Road kuna maandamano, watu wanavunjiwa magari, ama labda I don't know ni watu wa sports maybe, mafans. What will you do? Utanisalimia? Utafanya nini? Hata kama utanisalimia lazima utaniambia. Cheki man, usipitie hiyo route, si ndio? Gari yako itabomolewa. Lakini kama ni mimi nimekutana na Mwafreeka na yeye ndiye anaenda hivyo, si hatusalimianagi? Mbona nimwambie? Alafu ukienda pale gari yako ibomolewe, utasema wale watu ndio wanakuanga wabaya, ama utasema God anakuanga unfair. No, some of the blessings zinakuanga based on how we behave na watu. Sometimes the way you behave na watu kwa social media, uko na madharau. Kwanza corona ililainisha watu vizuri sana. Unajionaga wewe sijui ni nini na nini na nini na nini, unaitwa hapa huwezi fika, oh wewe uko hivi. Hapo ndio nyaunya yako inakuja. So some of the things zenye zinatufanyikia saizi, it's just the repercussions za whatever tulikuwa tunafanya.
Our actions, yes.